Okay. Leo tunaenda kujifunza jinsi ya kuinstall hii electric instant water heater. Hii ni water heater ambayo inakaa ndani ya bafu. Sawa, kwa hiyo leo tutajifunza jinsi gani ya kuinstall hii mpaka maji yanavyopata moto. Kwa hiyo ungana na mimi Mwalimu Mtema mwanzo mpaka mwisho wa darasa hili la leo. Nikukumbushe usisahau kusubscribe, yani press button yako hapo chini ambayo imeandikwa subscribe ili uwe unapata notification pindi ninapoweka madarasa mapya. Kwa hiyo ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa darasa letu la leo. Hii ni water heater ambayo ina waya tatu hizi hapa, kuna live, neutral pamoja na earth. Sawa. Kwa maana hiyo hapa tutainstall hivi, sawa. Baada ya kuinstall hapa tutaweka switch socket yetu hapa juu, lakini socket hii itapata power kutoka katika DP. Hii tutaiweka tu kwa sababu hapa hatuwezi kuunga waya zikawa ziko bare, yaani inamaanisha zikawa uchi. Kwa maana hiyo endelea kunifuatilia mpaka mwisho wa darasa hili la leo. Stop. Okay. Hapa tumeshaiweka lakini tumeweka na screw moja ambayo iko juu hapa. Sawa. Kwa maana hiyo lazima udrill tena huku chini ili iweze kuwa stable. Sawa, maana yake haitaki kucheza cheza. Kwa hiyo unaendelea tena kudrill hapa, utaweka alama yako, sawa, alafu utaendelea kuibana na screw hapa, sawa. Okay. Okay, hapa tayari tumeshaiweka vizuri. Kwa maana yake hapa haichezi. Kwa hivyo kitu ambacho kinafuata hapa ni tutaweka square box kwa ajili ya kuja kufanyia connection hii hapa. Unaweza ukatumia ceiling rose, sawa? Lakini hapa hatuna ceiling rose na tuko mbali. Kwa maana hiyo tutachukua square box, hii itaingia alafu itatoka. Itakayotoka ndio inakuwa inaenda nje kwenye power. Sawa. Kwa hiyo hii ni output tu. Power itakuja and then tutafanya connection kwenye square box pasipo kuweka socket. Lakini una uwezo wa kuweka pia switch socket. Sawa. Si ndivyo? Okay. Baada ya kuweka instant yetu, sawa, kitu ambacho kinafuatia, unaponunua hii instant utakuta everything inside ya box. Sawa. Kwa maana hiyo hii ni mpira huu ambao unaenda kwenye shower. Lakini hii ni in na hii ni in. Zote hizi ni in mbili ambazo katika hii instant hapa kuna sehemu wamekuandikia in na out. Kuna sehemu kuna rangi ya blue na rangi nyekundu. Nitakuonyesha. Ukiangalia hapo kwa sehemu ya inlet utaingiza hii, imekuonyesha kabisa rangi ya blue. Umeona? Kwa maana yake na hata kwenye instant hapa utakuta kuna rangi ya blue. Kwa maana hiyo kitu cha kufanya utatoa tu kifuniko cha hapa juu. Utatoa kifuniko hicho ambacho nimekitoa na huku utatoa. Baada ya kutoa hizi sasa ndio zitaingia katika instant. Njoo hapa. Njoo hapa. Umeona hapa chini kuna vifuniko hivi hapa. Ile ilikuwa rangi ya blue, maana yake utafungua hapa. Utafungua hii alafu utaingiza hii hapa. Hii itaingia hapa. Itakuja hivi, tabana. Tabana. Umeona? Hii ni kazi ya plumbing, lakini fundi umeme kiukweli hapa unashindwaje kufanya hii kazi? Sawa. Hii sasa hii itakuwa ni nini? Ni out. Hii inakuwa ni inlet ambayo kwa chini hapa nimekuambia nitakuonyesha hii ni inlet. Hii haya ni maji ambayo yanaingia. Kwa hivyo sasa utakuja mpaka hapa katika koki hii. Katika hii koki. Kwenye hii koki mara ya kwanza before ya kufunga hii instant kuna hii hapa ambayo ilikuwa inawasha maji ya juu. Kwa hapa utaifungua, utafungua hapa. Baada ya kufungua utafunga hii. Utafunga hii hapa. Sio kila kazi ukamtafute fundi plumbing aje akupige hela. Sawa. Kwa hapa sasa hivi umeshafunga, maji yataenda mpaka huku. Sawa.
Alafu hapa sasa maji ndio yatafanya nini? Yatakuwa yanatoka hapa kwenye. Sasa basi tunafanya tu kama tunavyofanya kazi za umeme. Umeona hii ambayo tumeitoa? Hii ambayo tuliitoa hapa. Ukija kuifunga hapa is good. Lakini hii yenyewe instant imekuja na nani yake? Imekuja na hizi mipira yake ipo. Kwa hiyo unaweza ukachoose mwenyewe kwamba utumie hii au uchukue nyingine. Sawa. Hivyo hii sasa hii ni outlet. Hii ni outlet ambayo utafunga hapa. Hii ni mpya. Maana yake hatutatumia ile ya zamani. Sawa. Kwa utafungua hivi. Baada ya kufungua hii kama kawaida utafunga hapa. Utachagua hapa, hii inaingia hapa, inaingia hivi. Unaona? Umeshaifunga hapa, na hii iliyobaki, hiki kichwa kilichobaki unaenda kufunga kwenye outlet ambayo itatoa maji ya moto hapa sasa. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe darasa lako la umeme. Of course Mwalimu Mtema nimeamua kuwaleteeni vitu ili na nyinyi muweze kupata vitu vingi vingi. Sawa? Hapa tumeshafunga. Kwa maana yake tunaweza tukatesti hapa kwa kutoa maji ya baridi. Sawa eh? Kwa hiyo hii ni square box ambayo itapokea moto hapo. Kwa maana hii ndio output ambayo imekuja katika instant yetu. Hapo itatoka, tutaweka trunking kutoka hapo kwenye boxi, itaenda kule juu, itaenda nje kabisa. Sawa, baada ya kufika kule nitaenda kuonyesheni kule kuna waya ambao ndio utakuwa unatoka katika DP switch. Yaani kama output ndio itakuja kuunga na hiyo hapo. Unaweza ukachagua kuweka switch socket au ukaunga vizuri, ukachukua square cover ukafunika ikawa vizuri. Sawa eh?